I want to speak very categorically and forthright, and speaking here, from here, this is place is called Weithaga, and this is the home of Kenneth Stanley Njindo Matiba. In fact, Kenneth Stanley Njindo Matiba came from this ward. Also, Dr. Kiano was from this area. Tuko na viongozi wengi ambao wametoka hii area, na kwa Honorable Michuki ni hapa tu jirani yetu. I want to say this. What the opposition, the anarchists, the promoters of violence, calling themselves the opposition, are purporting to be demonstrations. We have clearly seen, especially from the events that we witnessed on Wednesday, that there is no kind of demonstration that they are holding. What they are doing is well choreographed, well financed, violence meted on the people of Kenya, and especially by the business people in Nairobi and other towns. These people are purporting that they are doing this maandamano ostensibly because of the cost of living, perusing even the prices of the basic commodities, and especially unga. Unga was at a higher price when President Uhuru Kenyatta and his handshake brother were ruling this government last year. We are doing our best, and the Kenyan people are patient with whatever things that we are doing, and especially to stabilize the economy that had been put into an abyss by the last regime. Unfortunately, kuna watu wamezoea tukifanya uchaguzi kwa sababu kura yao huwa haitoshi, wanaleta maneno ya kupiganisha Wakenya. Wamefanya hiyo formula miaka yote. Tukifanya uchaguzi wanasema kura imeibiwa. Tukifanya uchaguzi wanasema kura yao imepotea. Last year tukaona wameshikana na wale wako serikalini, wakakuwa assured tuko na kila kitu ya serikali, uchaguzi hata msiposhinda tutafanya muibe. Hiyo haikuwezekana kwa sababu watu wa Kenya wamejajaruka. Sasa tumeona wanatumia ile mbinu wametumianga hapo beleni. Wanaleta fujo, wanaleta violence, ati ndio waitwe tukae chini, ati wapewe serikali ya nusu mkate. I want to speak forthright and candidly today. Na wanisikiza vizuri. Wewe Bwana Kitendawili na watu yako, muandamane, muweke sufuria kwa kichwa, hata muweke karai, hata muweke ndoo, hata muweke sahani, hata muandamane kitu gani. Wacha niwaeleze na musikize. Whatever thing that you are unleashing, whatever strategy that you have will fail, because there will be no mkate nusu in Kenya Kwanza government. Hakutakuwa na serikali ya nusu mkate. Mfanye nini, muende wapi? Ya pili, mimi nataka niwapee onyo. Wametuona saa zingine tumenyamaza, wanafikiria kuna muoga. Hapa hakuna muoga. Hawa wote mnaona ndio wamenizaa. Hawa ni watoto ya Mau Mau. Sisi hakuna uoga tuko naye kwa mtu yeyote. Kama wao wanajihisi wako na maandamano, nataka niwaeleze hivi. Mount Kenya region, we are not going to allow any kind of maandamano and violence. Hiyo wanapurport. We are not going to allow anything that will destroy the livelihoods of the people of Mount Kenya region. We are not going to allow that kind of violence they are doing in their areas ati walete hapa Mount Kenya region. Kama wanaweka sufuria kwa kichwa, mtu awekee sufuria kwa kichwa akiwa kwake nyumbani. Na ya mwisho, mimi nataka nieleze rais wetu ambaye amestaafu, President Uhuru Kenyatta. The people of Kenya gave you the highest degree of respect that a normal citizen can be given by fellow citizens. They elected you twice. You served your 2 5-year terms. You served at a point where we had two retired presidents as you reigned. None of them walikuja kukuhangaisha. Hakuna yule alikuja kukuambia fanya hii ama hii. Hata wakati ulikuwa unapeleka nchi yetu katika shimo, hawakukuuliza, because they respected that you are the person who Had the instruments of power by then. Wewe mwenyewe umetoka katika tumetoka uchaguzi. Na wewe kwa katiba yetu umeondokea kiti. Lakini President Uhuru Kenyatta, mimi nataka nikueleze kwa heshima, wewe wacha kupeana pesa ya kufund hii violence ambayo Wakenya wanapitia. President Uhuru Kenyatta, you are the one funding all these maandamano. You are the one and your family funding all this violence. We want to tell you, my friend, lazima ukome kwa hiyo maneno ya kupeana pesa vitu ya watu ya Mount Kenya iharibiwe. Na tunataka tukueleze President Uhuru Kenyatta, wacha kujificha nyuma ya hawa watu. Kama ni maneno ya maandamano, jitokeze wewe mwenyewe uandamane. Lakini wacha kujificha chini ya watu wengine, wewe ati unawapeleka kama marionette using the monies that are largely stolen from the Kenyan people. Mnataka ati mkuje hapa ati mtuhadae, ati muhadae wa Kenya, ati tuwaite tuwapee mkate nusu government. Hakuna serikali ya mkate nusu. You can do what you want. Na pia niwaeleze nikimalizia, muamue, Wakenya wataamua. Kama ni maandamano munaleta, sisi hakuna mtu amebeba mtoto kwa mgongo. Mkitaka tuonane mundu humundu, we are ready. We are the sons of Mau Mau. Na msitume vijana kuje, mkuje tuonane na nyinyi. Wacheni kutumia vijana wa Kenya ambao hawana kazi. Mkuje na watoto yenu wale wanasomea Ulaya. Mkuje na familia zenu. Mukae hapo frontline. Mimi kama Ndindi Nyoro na viongozi wengine tukuje tuonane na nyinyi direct, eye to eye. Wacheni kutumia youth wa Kenya na hii upuzi yenu. Na hawa watu ya maandamano ya mwisho, mumetuzoea sana. Mnaongea kizungu mingi. Kizungu mingi, oh, we are doing this because of the cost of this, the cost of the other. All the things that you are purporting were we in our state when both of you, the handshake brothers, were ruling this country. Hakuna mtu aliandamana. Sisi hatukuita maandamano. Hatukusema Wakenya waharibu mali ya Wakenya wengine. Tafadhali muheshimu watu. And these people having colonial hangovers, these children of privilege, the people of the dynastic families who come thinking sisi wenyewe hapa Kenya tulikuja kuwazidikisha. Mupe Wakenya heshima tafadhali. Mnaweza kuwa mumeiba mashamba yote ya Wakenya. Mnaweza kuwa mliiba mali yote ya Wakenya, especially those families funding this maandamano. But nothing gives you the right to imagine that you are your properties. The Kenyan people are not your properties. Vile mnakaakaa hivi ati mnafikiria ati kwa sababu sio nyinyi mnaongoza, wenye wanaongoza ati ni watu hivi hivi kwa sababu mababa zao hawajulikani, mtatuheshimu. Na ndio nawaambia my friends, muheshimu ya kwamba Wakenya walienda uchaguzi na they elected the government. You must give that government time to implement their agenda. Kama vile nyinyi hata mkiweka nchi yetu shimo, hakuna mtu alileta violence. Sisi tukijenga nchi yetu, pia nyinyi mtupatie space. Na kama mnajihisi nyinyi ni wanaume, nikimalizia tena, wacheni kuenda kutafuta vijana wenye hawana kazi mnawalipa. President Uhuru Kenyatta, wewe Bwana Tinga na wale wengine wote, nyinyi wenyewe wekeni sufuria kwa kichwa, kujeni muandamane, tuonane na nyinyi wanaume kwa wanaume. Na from today mjue kama tulikuwa tumebeba mtoto kwa mgongo, tumeweka chini. Kujeni tutaonana. Asanteni sana.